Naam, baada ya sare ya magoli 2-2 kati ya Power Dynamos na Simba, tayari niko hapa na meneja wa habari na mahusiano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Yeye amefanya kazi kubwa ya hamasa kuelekea kwenye mchezo huu, lakini amezitazama dakika 90 na matokeo ameyaona. Si matokeo mabaya sana kwa Simba, kwa maana kwamba bila bila 1-1 anakwenda kwenye hatua inayofuata. Ahmed, mchezo kwa jicho lako wewe umeuonaje?
Ya mchezo ulikuwa mzuri na imeonyesha kipimo halisi cha mechi ya Champions League, na tuliweka wazi kwamba haitakuwa mechi nyepesi. Hawa ni mabingwa wa Zambia, lakini kama haitoshi na wenyewe wanatafuta historia ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa tuifahamu mechi itakuwa ngumu, na kweli mechi imekuwa ngumu, hasa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwetu. Mipango mingi yetu kipindi cha kwanza haikukubali, ni mpaka pale kipindi cha pili ambapo mwalimu Robertinho alipofanya mabadiliko ndiyo ambayo yalikuja kuiamsha Simba. Na katika mchezo huu wa leo, pamoja na ubora waliokuwa nao Power Dynamos, lakini kama sisi watu wetu wangeweza kutumia nafasi ambazo tumezitengeneza, maanake ni kwamba tulikuwa tunaondoka na ushindi mnono hapa usiopungua magoli 5. Lakini huo ndio mpira wa miguu, lazima ibaki nafasi ya kujiuliza, ya kujilaumu na kujikosoa ili ujitengeneze kwa ajili ya siku inayokuja. Nafasi ambazo tumezipata za Baleke, za Saido, maana yake ni kwamba hii mechi ilikuwa inaisha na ushindi mnono kweli kweli. Yaani yale ya Mufulira Wanderers yaliyotokea hapa Zambia ya kupata magoli 5 yalikuwa yanatokea hapa leo katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Lakini yote kwa yote tumepata sare. Sasa tunageukia mechi inayofuata tarehe 1 nyumbani kwetu Dar es Salaam.
Na haijawahi kuwa mechi rahisi kati ya timu ya Zambia na timu ya Tanzania, hasa mechi ikichezwa hapa. Mlikuja na Nkana, matokeo hayakuwa mazuri. Mlikuja na Red Arrows pamoja na kufuzu, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Naweza nikasema leo standard imepanda, hamjapoteza tofauti na michezo miwili ya mwisho ambayo mlikuja hapa.
Ya, Nkana walitufunga hapa 2-1, japo tulifanikiwa kuondoa sisi tukaenda hatua inayofuata. Hivyo hivyo kwa Red Arrows walifanikiwa kutufunga. Kwa upande wa Power Dynamos imekuwa tofauti, imekuwa ni sare. Kwa Simba kupata sare katika mji huu wa Zambia ni kuna kitu kimeongezeka cha ubora zaidi. Lakini kwa ubora wa Simba ambayo tulikuwa tunaitazama ilikuwa na uwezo wa kupata ushindi zaidi mbele ya Power Dynamos. Lakini yote kwa yote, Gift, inabaki kuwa ndio mpira wa miguu. Lazima uache room, yani lazima kuna room itabaki ya kusema angefanya hivi, angefanya vile, angefanya vile. Kwa mfano goli la pili ambalo wametufunga wao si kwa ubora wao, ni mpira wa kawaida, lakini makosa ya mlinda mlango wetu yakaweza kuwasaidia na wakapata goli ya pili. Yote kwa yote, makosa ambayo tumeyafanya tuna wiki 2 ya kuyaangalia na kuyakosoa ili mechi ya marudiano tuweze kuwa bora zaidi, na ndiyo mechi ya maamuzi zaidi. Hii leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, lakini tarehe 1 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya hukumu. Yaani ukihukumiwa hapo sasa ndio shughuli yako imeishia hapo, kama ni kunyongwa ama kubaki uraiani.
Neno moja kwa mashabiki, hamasa kubwa ambayo uliifanya, mashabiki wengi wamekuja, achana na kutoka Tanzania, kutoka maeneo mengi ya Zambia, kutoka mpaka Afrika Kusini. Unatoa neno gani, lakini pia ukielekea kutengeneza hamasa kwenye mechi ya marejeano pale Dar es Salaam?
Ya kwanza ni washukuru, tukianza na wale ambao wametoka Dar es Salaam, wametoka Mbeya, wametoka Tunduma, wameonyesha mapenzi makubwa na timu yao. Lazima tu kweli ya kwamba Zambia ni mbali, lakini mtu akifikiria kwamba anakwenda Zambia kuifuata Simba anapata ile moral, na hata matukio ambayo tumeyapata bado yanawapa confidence ya safari kuwa fupi ya kurejea nyumbani Tanzania. Lakini tuwashukuru mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapa Zambia. Watu wametoka Kitwe, wametoka Lusaka, wamekuja hapa. Kuna watu wametoka Afrika Kusini wamekuja kumuona mnyama. Kuna watu wametoka Namibia wamekuja kumuona mnyama. Lakini wapo madereva ambao walikuwa wanapita hapa wanaelekea Kongo, madereva wa malori wakasimama hapa, wakaja uwanjani, wakaangalia mechi na sasa wanaendelea na safari. Nao vile vile tunawapongeza na kuwashukuru sana. Tuitamani kuwafurahisha zaidi kwa maana ya kupata matokeo, lakini haya tuliyopata pia ni mazuri. Hii sare ukiangalia ina advantage kwetu, sababu mechi ya marudiano bila bila mnyama anakwenda, 1-1 mnyama anakwenda, na sisi tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao hatua makundi ni haki yetu. Hakuna namna yeyote ile Power Dynamos Anaweza akaja akatumalizia shughuli nyumbani kwetu. Imeshawahi kutokea huko nyuma, lakini haitakuja kutokea safari hii. Tutaondoa makosa yote ambayo yametugharimu hii leo na kuitengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi kwa muda huu wa wiki 2. Twende tukafanye maajabu mechi ya marudiano.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.